Hii mambo ya mafuta hii, nikipatiwa mtihani niko na hii, nitasema ndio mimi sina mafuta. Mafuta inatoka Saudi Arabia. Na najua hivyo kwa sababu nilifanya kazi huko miaka 10. Sio story. Mafuta inatoka Russia. Russia anapigana na Ukraine. Sasa huko Amerika mwezi ujao kutakuwa na baridi ile inaitwa winter. Watanunua mafuta mingi waweke. Mimi niwadanganye tu, niwaambie kwangu Gatundu kuna mafuta. Mimi sina kisima. Na mimi nataka mnisajili niingie form 1 hapa shule ya GG. Nifundishwe kudanganyana sababu sijui. Nirudi form 1 sababu mimi mamangu alinifunza kwa maadili ya kuongea ukweli kila wakati. Na mimi ndio waziri ya biashara. Kuna wanabiashara hapa. Sasa hii mwanabiashara anapanganga mipango yangu hapo mbele. Sasa hii ndio anapanga vile Januari itakuwa. Ananiuliza, wewe waziri wetu wa biashara, wakati huo mafuta itakuwa pesa ngapi? Sasa mimi ambaye Mungu amenipatia maarifa nikatembea dunia mzima, mimi nidanganya mwananchi? Mnataka nidanganyane kweli? Mnataka nidanganye mwananchi ama nimwambie ukweli? Si ndio afadhali niseme ukweli? Ndio tujitayarishe mapema na tuanze hii kazi ambayo tunaweza ya kufukuza umaskini. Ama namna gani?